Wa minhum man ahada Allah la in atana Allahu min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Wako ambao walichukua nafasi zao wakamwomba sana Mola wao, ewe Mola wangu ukinipa katika hili na hili na hili, akafungamana ahadi baina yake na Mola wake, lanasaddaqanna, Mola wangu nitatoa sana sadaka. Allah ukiniepusha na jambo hili na mtihani katika biashara yangu hii, nitajenga kisima, nitajenga msikiti, nitalisha masikini, nitafanya kadha wa kadha wa kadha. Lanasaddaqanna. Aliacha usingizi usiku, kasimama qiyamul laili, anaongea na Mola wake. Falamma atahu min fadli bakhilu bihi watawallahum mu'ridun. Allah alivyompa akasahau qiyamul laili, akasahau saumu, akasahau ahadi yake na Mola wake. Bakhilu bihi, akawa bakhili namba moja. Huwezi kumwambia jambo la dini, huwezi kumwambia tuna ustadhi anataka kupewa mshahara hapo wa shilingi 150,000. Taimu hiyo hana. Ndio maisha ya Waislamu waliokuwa wengi leo. Tumelia Mola wetu, tukafungamana ahadi baina yetu na Mola wetu. Allah, nakuomba nipe kadha wa kadha wa kadha. Yeye na Mola wake akaweka ahadi baina yake na Mola wake. Allah alivyomruzuku tayari hana time kama hiyo. Faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakthibun. Allah akapiga muhuri kwa moyo wa mtu huyu, muhuri wa nifaq, unafiq, kwa ahadi aliyompa baina yake na Mola wake, kwa jinsi alivyokuwa amemkadhibisha Mola wake. Maisha yanavyobadilika ndio anakuja kurejea tena kwa Mola wake. Tunapovunja ahadi baina yetu na Mola wetu hatuwezi kufanikiwa.